Ndugu zangu wa Tanzania, mahali popote mlipo na watazamaji wote kwa ujumla, naomba niwasalimie hamjambo. Karibu katika uchanganuzi ili nikufahamishe haswa kwa yale ambayo yanaendelea katika taifa la Tanzania. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan yu taabani sasa hivi baada ya kushtakiwa kule Marekani. Ni kipi hiki serikali yake imefanya nchini Tanzania na kusababisha kushitakiwa kule Marekani, taifa ambalo linaongozwa na Rais Donald Trump? Sasa kuna barua ambayo tumeipokea katika meza yetu ya habari ambayo inaeleza wazi kuhusiana na kushtakiwa kwa Samia Suluhu Hassan ama serikali yake kwa yale ambayo inaendelea kutenda maovu nchini Tanzania. Kuna Mtanzania mmoja ambaye anaishi kule Marekani na amekuwa mwananchi ama citizen katika taifa la Marekani licha ya kuwa Mtanzania. Amekuwa akiishi Tanzania na msimu huu wa kusherekea Krismasi na mwaka mpya akafunga safari kutoka taifa lile la Marekani akaenda kule katika taifa la Tanzania kusherekea na familia yake, lakini aliweza kukamatwa na serikali ya Samia Suluhu Hassan kwa madai ya kusema ya kwamba amekuwa na makosa ya jinai hapa na pale. Sasa barua rasmi imeweza kutumwa katika taifa la Marekani ili kumshitaki Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa kukiuka sheria na kumkamata yule ambaye ni Mtanzania anaishi kule Marekani ili kuisihi serikali ya Rais Donald Trump kuingilia kati na kutoa usaidizi mkubwa. Unapotazama hewani, barua hiyo imeweza kuandikwa na chama cha Chadema ambacho ni cha Tundu Lissu, kimeweza kutuma ombi kuelekea taifa la Marekani kuingilia kati. Kwa sababu wameingia kwa undani, nitakuwa nasoma kidogo tu. Wamechapisha barua hii kwa lugha ya Kiungenge Kiingereza, lakini nitakuwa na tafsiri, lakini sina wakati wa kupitia, ila tu nitakupitisha pale penye nitakuwa napitia moja kwa moja. Ukiangalia wameandika public statement targeting the Tanzanian diaspora, state-sponsored transitional repression, the arbitrary arrest of the day Kweka. Huyu sasa ni yule Mtanzania ambaye anaishi kule Marekani, wakati alienda Tanzania akatiwa mbaroni. Lakini nataka tuende pale chini ambapo barua imetumwa Marekani ili kuishitaki serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan. Inasema ya kwamba kule chini kabisa wanasema ya kwamba we further appeal directly to the government of the United States through its US Embassy in Dar es Salaam to intervene in this matter as the day Kweka is a US resident and part of the Tanzanian diaspora community in the United States. Sasa Chadema wametuma barua ya kushitaki serikali ya Samia Suluhu Hassan na kuomba serikali ya Donald Trump kuingilia kati kutoa usaidizi haswa kwa yule ambaye anashikiliwa sasa hivi baada ya kukamatwa ghafla kwamba na kuwekelewa makosa ya jinai. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapo chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe. Without wasting your time, back to our analysis. Sasa Chadema wameshitaki serikali ya Samia Suluhu Hassan kwa Donald Trump kwamba imefika wakati Trump na serikali yake waingilie kati kutoa usaidizi kwa huyu ambaye ni mkaazi wa Marekani licha ya kuwa Mtanzania. Mbona anakamatwa wakati aliingia Tanzania kusherekea na familia yake akiwa na shughuli zake za kibinafsi? Sasa kuna swali ambalo tunajiuliza, je, ni ukweli The Day aliweza kukamatwa na serikali ya Samia Suluhu Hassan? Ndio. Kwa nini nasema hivyo?
Serikali ya Samia Suluhu Hassan kupitia msemaji wa jeshi la polisi ameweza kuandika barua na kukubali kwamba wao ndio wanaendelea kumshikilia jamaa huyu baada ya kuwa na makosa ya jinai. Naomba tusome barua hii ambayo imeweza kuachiliwa na serikali ya Samia Suluhu Hassan kupitia msemaji wa jeshi la polisi. Barua hii inasema ya kwamba vile unavyotazama hewani, ambayo inathibitisha kwamba aliweza ama serikali ya Samia Suluhu Hassan iliweza kumshikilia The Day. Inasema hivi: taarifa kwa umma. Jeshi la polisi Tanzania limemkamata na linamshikilia The Day Sabinus Kweka mwenye hati za kusafiria namba C238 58350 tarehe 28 mwezi huu wa 12 mwaka huu wa 2025 majira ya usiku huko mkoani Kilimanjaro. Mtuhumiwa huyu amekamatwa kutokana na tuhuma za jinai zinazomkabili, mojawapo ikiwepo uchochezi ambao ni kinyume na sheria za nchi. Taratibu za kukamilisha ushahidi ikiwa ni pamoja na kupata maelezo yake juu ya tuhuma hizo unaendelea ili hatua nyingine za kisheria ziweze kufuata. Imetolewa na msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. Vile tumepitia barua hiyo ambayo imetoka ofisi ya msemaji wa jeshi la polisi, ni wazi kwamba serikali ya Samia Suluhu Hassan ndiyo inaendelea kumshikilia Kweka kwa makosa yale ambayo wanasema ni ya jinai ama uchochezi ambao amekuwa akiutumia haswa katika mitandao ya kijamii akiwa katika taifa lile la Marekani. Serikali ya Samia Suluhu Hassan inajaribu mbinu zote kuhakikisha ya kwamba hawezi kutolewa nguo kwa maovu yale ambayo yalishuhudiwa nchini Tanzania. Ukionekana ukiongea against the government of Samia Suluhu Hassan, you must be arrested. Lazima utakamatwa na kuwekelewa makosa ya jinai kama uchochezi ili kuchukuliwa hatua kali za kisheria kulingana na vile serikali yake inaendesha shughuli hizo nchini Tanzania. Haya yote ndiyo yaliweza kusababisha hata kiongozi wa mrengo upinzani Tundu Lissu kuzuiliwa kuanzia mwezi ule wa 4 hadi sasa akiwa gerezani kwa makosa ya uhaini, na kufikia sasa kesi hiyo haijakamilika wazi. Kwa hivyo sisi ni kusubiri tuone ikiwa serikali ya Donald Trump itaingilia kati ili kutoa usaidizi ama kumuokoa The Day ambaye ameshikiliwa na polisi nchini Tanzania. Kwa hivyo ni uongozi wa kimla ambao unasababisha ukiongea ngwe lazima utakujiwa na kukamatwa kama njia moja ya kutuliza mawimbi ama kutuliza wale ambao wanaanika maovu yale ambayo yanaendelea nchini Tanzania baada ya uchaguzi kukamilika na baada ya uapisho wa Samia Suluhu Hassan kufanyika chini ya ulinzi mkali wa kijeshi katika uwanja wa kijeshi, jambo ambalo linaonekana wazi hata ushindi wake kuna question marks. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza yale ambayo yanaendelea katika taifa la Tanzania, na nitatengeneza kanda ingine hapo baadaye ili tuendelee kujulisha yale yote ambayo yanatufikia katika meza yetu ya utangazaji. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Bye-bye, ladies and gentlemen.